Kwa upande wa wanafunzi hawa ni waelimishaji ambao wamepata mafunzo maalum ya kupambana na maradhi ya VVU, ukimwi na magonjwa yasiyoambukizwa ambayo ni kama sukari, hypertension, pumu, magonjwa ya afya ya akili na kadhalika. Kwa hiyo hawa tayari wana elimu ya kutosha kuhusu masuala hayo, na lengo letu hawa wanakuwa mabalozi kwa niaba ya wenzao kuweza kuwafahamisha na kuwapa habari sahihi ambazo zinahusiana na masuala hayo ambayo nimetaja. Na kutokana na hotuba yangu ya niliyotoa katika mkutano wao ni kwamba nimewasisitiza kutokana na hali ngumu ya kifedha ya kichuo, basi wao wawe mstari mbele kuanza kubuni njia mbalimbali za mapato ili shughuli zao ziweze kusinzia, kwa maana kwamba mara nyingi shughuli za hizi ambazo zinafanyika zinahitaji fedha, na kama fedha haipatikani ya kutosha, basi inakuwa ni ngumu kutekeleza. Kwa hiyo nilichoasa ni kwamba waangalie namna gani wao kama wanafunzi waweze kuona namna gani wanaweza kupata fedha kupitia taasisi mbalimbali nchini humu na hasa manispaa Morogoro, na pia kupitia NGOs ambazo zinahusiana na masuala haya katika kupambana dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa, ukimwi na
Majina ninaitwa Hekima Maketa, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na ukimwi hapa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Siku ya leo tulikuwa na bonanza ambayo ilikusanya wanafunzi kutoka kampasi ya Mazimbu pamoja na hapa Solomon, hapa Sokoine, hapa Edward Moringe, na kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri. Wanafunzi wengi wameshiriki na wamecheza michezo ambayo pia imewaimarisha afya zao, kwa sababu michezo inaimarisha afya. Na tulikuwa na michezo aina mbili, netiboli pamoja na football. Mwitikio umekuwa mzuri, lakini pia na kwa habari ya kupima afya, tulikuwa na kitengo cha kupima afya, kupima pressure na kupima sukari. Mwitikio umekuwa ni mzuri kwa kweli, wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kucheki afya zao, na walivyokuwa wanaongea, naona kabisa kwamba wanatambua umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba hii klabu imejitahidi kuwaelekeza wanafunzi watambue umuhimu wa kuangalia afya zao mara kwa mara, hasa wapo kiafya mara kwa mara ni muhimu ili kutambua hali zao, na kwa wale ambao tayari wameshapata maambukizi au tayari wameshapata magonjwa yasiyoambukizwa kuanza kupata tiba ili kusudi waweze kusoma vizuri, kwa sababu wamekuja kusoma ili kutimiza malengo yao. Lakini wakiwa wana afya njema, maana yake watasoma vizuri, lakini wakiwa wana afya zenye mgogoro, maana yake watashindwa kutimiza malengo yao. Kwa hiyo wakicheki afya zao itawasaidia kujua waishi namna gani wawapo katika mazingira ya chuo. Nimegundua kwamba ni waoga, hawapendi kupata yale majibu ambayo ni majibu hasi tuseme, sababu niliwasikia hapo wanasema kupima ni rahisi, lakini kwenda kupokea majibu ni changamoto. Kwa hiyo wanaogopa kupokea ukweli wa hali walizokuwa nazo. Hiyo ndio changamoto kubwa kizima, kwamba kuna waelimisharika katika kila college, na tunategemea wiki ijayo tutakuwa na kikao na hao waelimisharika kuwaeleza umuhimu wa kucheki afya zao na namna hayo magonjwa yanavyoambukizwa. Tutakuwa na wataalamu ambao watawaelezea, lakini hao waelimisharika tunategemea waende huko kwenye college wakawaeleze watu wengine namna ambavyo kuna umuhimu wa kucheki afya zao na kujua kwamba afya zao ziko katika hali gani, kwa ajili ya wale ambao wameathirika kuanza kupata matibabu ili waweze kufanya kazi zao wakiwa na afya njema.
Kwa majina naitwa Hamisi Mbaruku, ni makamu mwenyekiti au vice chairperson wa SUA Health Club. Klabu yetu inahusika na utoaji wa elimu ya afya ya magonjwa ambayo yasiyoambukizwa. Tunaposema magonjwa yasiyoambukizwa, maanake tunasema kama mfano wa kisukari, pressure, uzito uliopitiliza. Kwa majukumu yangu ya kikazi nitahakikisha kwamba wanafunzi wote wanakuwa aware, wanapata elimu ya afya, jinsi gani ya kujikinga na hayo magonjwa, jinsi gani mtu akiwa na tatizo anaweza kupata tiba sahihi. Pia kuhakikisha jamii yote inatuzunguka inakuwa aware, inakuwa na ufahamu juu ya hayo matatizo au magonjwa hayo ambayo sio ya kuambukizwa. Naahidi kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kutoka moyoni ili kupunguza tatizo hili, kwa sababu ndio tatizo kubwa linalosumbua afya za wanafunzi kwa sasa au kwa jamii kwa ujumla. Na kama unavyojua afya ikishatetereka, maanake hata maisha ya shule yanakuwa magumu kidogo kwa wanafunzi, takosa vipindi na vitu vingine.
Asante.
Majina yangu naitwa Salmon John Philbert, ni mwenyekiti ambaye nimemaliza muda wake 2023 2024. SUA Health Club ni klabu ambayo inahusika kutoa elimu ndani ya chuo kikuu cha Sokoine, kampasi zote mbili, Mazimbu pamoja na kampasi kuu. Kazi kubwa ni kutoa elimu kwenye upande wa magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza kwa watu wote, ili waweze kujikinga, lakini hata kuwa na afya imara na kuwa na ubora wa afya zao. Hayo ndiyo malengo makuu ya klabu yetu. Faika kwa njia ya kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zilikuwa zimeitishwa kama vile magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa na magonjwa mbalimbali, lakini pia hata kupata fursa ya kutoa na mimi elimu kwa kupitia zile huduma ambazo nilizihudhuria katika jamii yangu ya wanafunzi.